Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Mama Dangote.
Yep. Mama Dangote Juma Lokole.
Mama Dangote anajivunia sana bwana kuwa na Diamond Platnumz.
Sana. Yeah, yani lazima kidogo unasema kweli niliumwa uchungu na kweli uchungu nilioumwa naona Matunda yake ndo haya.
Ulikuwa na matunda. Na mtu mmoja bwana, jana ilikuwa ni juzi ambapo Mama Diamond aliweza kuposti kwamba Diamond amechaguliwa kuwania tuzo za BET.
Maisha yanakuwa burudani. Yep. Okay.
Mtu mmoja akasema kwamba he, Mama Dangote, mbona leo umeandika caption ya kinyonge hivi?
Bila
Hata hujajimwamba fai.
hata kutupiga vidogo kidogo vijembe.
Hujatupiga hata vidongo, unamwombea kura nini?
Kama manake lazima kidogo hapo uwe mpole. Lazima hapo awe mpole kwa sababu ukijimwamba fai wewe ndio kichwa, afu tuzo hajapatikana. Bora tuzo ikishapatikana piga vijembe. Lakini hapa bado ndio uwe mpole, unaomba jamani jamani, sio hata
Akaandika tu Diamond kachaguliwa kuwania tuzo za BET za kimataifa.
Yeah.
Basi.
Yeah. Kwa maana yake hapo inaishia hapo, hakuna cha kuwekeza kijembe kingine.
Kwa aliogopa.
Hapo bado ndo kutoka
Hapo mama mtu akamkumbushia, mama piga vijembe.
piga vijembe ili uone tukunyoshe kwenye boksi la kula.
Piga vijembe mama. Ili tukunyoshe. Kwa kumbe kuna wakati ambapo wananchi pia wanavimba
Wanavimba kwamba sasa hivi ndo kwamba imeisha miaka 5 sasa ile mnakuja kuomba tena kula kwetu.
wakati wetu.
Ulikuwa unalinga sana, ulikuwa unapita pita hapa na ndinga yako unatupungia tu mkono. Mheshimiwa simama tuko na nini? Unaenda kwa maana yake umekuja sasa kwenye shida, kuwa mpole.
Watu wanasema mama piga tena vijembe vyako.
Unavyopigaga.
Piga vijembe, piga vijembe mama.
Ushazoea mama, piga.
Piga vijembe.
Kwa leo hapa wamekutana Juma Lokole, mama
Juma Lokole na mama mtoto. Sasa Juma Lokole bwana kamposti hapa Diamond kwenye akaunti yake Instagram, kama video ambazo tuliweza kukuletea kama ambavyo namuona pia hapo.
na Diamond mwenyewe.
Alafu akaandika kwamba msanii anayejua kuvaa kuliko wote Tanzania ni Diamond Platnumz pekee.
Alafu haya kina Juma Lokole IC unakuwa unaona wanabishana sana masuala ya kuvaa. Wanakuwa wanabishana mara Tiffah hajui kuvaa, Juma Lokole mpaka
Kuna section ambayo wanakuwa wanaangalia sijui kinaitwaje mwishoni mwishoni kule, au sio?
Okay, yeah.
Ya, ambako wanachagua kwamba leo tunadili na wanani. Kama ni mastaa, kama ni bongo movie, kama ni wanamuziki, kama ni waheshimiwa.
Yeah. Sawa.
Mpaka waheshimiwa bwana waliwataja bwana.
Wao wenyewe, yeye ni yeyote.
Kwa kina Tiffah pia wakatajwa. So Juma Lokole pia anasema Diamond ndo msanii pekee Tanzania ambaye anajua kuvaa kuliko wote. Lakini naona pia kuna wengine wanavaa.
Kibongo bongo hapo.
Ukiangalia Jux, ukiangalia kina Ommy Dimpoz,
Vaa. Dimpoz anavaa sana.
Wanavaa bwana wale jamaa. Nani mwingine ambaye kibongo bongo anavaa?
Ambao wanaovaa wakina Made PhD wanavaa.
Kina Medi wanapiga piga masuti yao yale.
Sana, anapendeza sana mshikaji.
Kwa hiyo tuseme wanavaa watu wengi kidogo.
Kuna wasanii ambao wanavaa of course wanaonekana pia wakivaa, wanaona kusema, kawaka huyu mshikaji huyu, na huwa siku zote yuko hivyo hivyo.
Kawaka.
Kwa mfano mtu ambaye anaoga yupo hivyo hivyo siku zote anaonekana mtu wa kupendeza. Ommy Dimpoz. Kwa upande wangu mimi namuonaga mtu fulani ambaye anakaa tu amependeza muda wote, yani mara nyingi sana ameng'aa, yani muda wote niko fresh.
Ameng'aa. Muda wote ameoga. Lakini sisi wauni muda mwingine unakuta tumetoka kubeba zege.
Sisi hiyo hatuna. Kawaida umetoka kwenye palizi ya mihogo fresh tu, maisha yanaendelea.
So akasema kwamba msanii anayejua kuvaa kuliko wote Tanzania ni Diamond pekee. Anavaa kutokana na sehemu husika na tukio husika pia. Mama Dangote akaja akasema kwamba yale buti lake sasa la mzee Ashanti. Juma Lokole akaja akacheka sasa kwamba hili ni buti la jiji sasa. Kwa sasa kwamba mwambie nini mwambie aku okay, ameandika kidogo matusi. Kwa mwingine anasema kwamba hajui kuvaa na hajui kabisa na hatoweza kujua. Mwingine anasema kwamba hajui mpaka hajui tena, ila wamekuwa na tabia hawa ya kusema watu kwamba wanajua. Kwamba Juma Lokole anakuwa na tabia ya kusema watu wanajua, lakini kumbe mtu hajui.
Wakina Juma Lokole hajui kuvaa.
Mtu mmoja jana nilimsikia anafanya interview na kusema kwamba Konde Gang yote kwa ujumla wanahitaji mtu ambaye kidogo anafahamu kuhusiana na uvaaji wa nguo.
Kuna mdada fulani hivi wa Clouds, ni mtangazaji, ndo amewaponda sana.
Amewaponda sana.
Anasema kwamba kuvaa wale hawajui.
Hawajui chochote. Si ndio alifanya hadi interview?
Yeah.
Akasema bwana Konde Gang pale. Konde Gang pale bwana, Wanahitaji designer mmoja mkubwa.
Okay.
Kwa sababu mtu ambaye kidogo ni Country Wizzy Kwa kuvaa.
kwa kuvaa. Lakini wengine
Lakini wanasema kwamba naye pia alikuwa anavaa hata kabla hajaja pale.
Kwenye gang.
Kwa alikuwa anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye anajua kutupia na nini na nini na vitu kama vile. Lakini hao wengine wakina Harmonize inaonekana kwamba wao kuvaa kwao ni shida.
Okay.
Hawajui kuvaa kabisa. Wewe unasemaje lakini muonekano wao wale jamaa?
Pale mbona unaonaga vile wanavaa nini, unaona kina Ibra wanavaa wanapendeza, au kuvaaje yani? Au kuvaa ni kila nguo anovaa atupia ngae. Na unajua kuna sometimes kuna ile mili ya nguo kwamba kuna mwingine ukivaa nguo kuna nguo fulani inakukaa, kuna nyingine haikukai. Lakini sisi tunajali hivi sisi tulio wengi wako tunavaa tu, yani kwamba nikae si nikae fresh. Ukivaa nguo ukapendeza kwambia sasa leo mwanangu umewaka fresh, nimewaka, kesho nina siwaki. Hivyo hivyo. Sasa nataka wenyewe Harmonize au wasanii wa Konde Gang kiasi waonekane wamewaka.
Wamewaka.
Lakini sio siku zote hazifanani bana. Unahusishwa kwa kupangiwa na mtu kwamba ni fresh mtu fulani. Ishi unavyotaka.
Huyu mwingine sasa kwamba mheshimuni sana Ommy Dimpoz jamani, hakuna wa kumfikia. Sasa kwamba Jux Dimpoz anasubiri. Kwa sasa kwamba kijana labda kama kuna Jux mwingine. Kwa sasa kwamba na Jux pia jamani, kwa sasa kwamba kabisa Ommy Dimpoz anavaa baraa na Adam na anadamu ya nguo. Kwa sasa kwamba kweli kabisa. Kwa sasa kwamba na wewe uliyekuwa na kwamba we naye aliyekuwa ex wa Vanessa Jux utasemaje? Wote wanastahili sifa bwana.
Pongezwe.
Kwa sasa kwamba msanii wa kiume wa kwanza Tanzania anayejua kuvaa ni Ommy Dimpoz tu.
Kulingana na yeye. Juma Lokole akasema ni Diamond, huyu hapa akasema ni Ommy Dimpoz.
Kwa sasa kwamba tangu lini ameandika matusi. Kwa sasa kwamba sijui mbona nimecheka. Anasema tu miguu kama twa mtoto wangu. Diamond miguu yake membamba.
Miguu midogo sasa membamba sana. Lakini ndio hivyo sasa fanyeje? Lakini ndio ina hela hiyo sasa miguu, yani ana pesa ya hatari. Wewe mguu mnene lakini hela huna.
Sasa kwamba miguu kama yangu aisee. Kwa sababu kwamba Jux anajua wewe. Kwa sababu kwamba imeisha hiyo. Ongea sasa kwamba mwe. Kwa sababu kwamba ila miguu yake du. Mwingine anasema kwamba uwaga mwanipunga kweli. Uwaga mwanipunga kweli. Yes, maana gani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema lazima utetee ugali wako bwana.
Mtetee bosi wako. Huwezi kumpinga ukamsifia mtu mwingine wakati bosi wako yeye mwenyewe akivaa anasema hapa nimeua, alafu wewe baadaye kumsifia unayomsifia mtu mwingine. Alafu mwisho wa siku kitaota nyasi na magugu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.